Mwimbaji nyota wa R&B kutoka Marekani, Mario, ameomba radhi hadharani baada ya video kusambaa ikimwonyesha akimfukuza cameraman jukwaani wakati wa show yake huko Fresno Fair, California. Tukio hilo limezua mjadala mitandaoni huku mashabiki wakimkosoa kwa ukosefu wa subira na ustahimilivu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mario alieleza kuwa hakujulishwa kuhusu uwepo wa cameraman huyo kabla ya kupanda jukwaani, akisema aliingia dakika 10 tu kabla ya kuanza kutumbuiza. Alidai cameraman huyo alikuwa amesogea mno mbele ya jukwaa, jambo lililomchanganya na karibu ajikwae wakati akitumbuiza. "Mara kadhaa nilimwona kupitia jicho la pembeni, nikapoteza umakini, na wakati mmoja karibu nijikwae kwenye spika. Kwa kawaida cameraman hapaswi kuwa karibu hivyo, isipokuwa kama ana ruhusa maalumu," aliandika Mario. Alikiri kuwa alikasirika na kutoa maneno makali, lakini akakubali kosa hilo kwa unyenyekevu. "Nilisema we toka jukwani sasa hivi, nakubali kosa langu la kuchukia haraka, sikumaanisha vibaya." Mario alimwomba radhi kameramani huyo, akisisitiza kuwa haikuwa chuki binafsi. "Uliingia katikati ya hali ya sintofahamu na pole kwa aliyotokea. Karibu uje kunirekodi kwenye ziara yangu ya Nothing But Us. Safari hii tutafanya kwa njia sahihi." Alimalizia kwa kuwashukuru mashabiki waliomuunga mkono licha ya tukio hilo na kuahidi kuendelea kuwa msanii mwenye nidhamu. "Nimewahi kutumbuiza katika mazingira magumu ya kila aina. Mimi ni mtu professional na sitaki tukio moja lifute kazi yote niliyoifanya," alisema. Mashabiki wamepokea msamaha huo wa Mario kwa mitazamo tofauti, ambapo licha ya wengi kumsamehe, wapo wanaodai kuwa haujawa dhati kwa kameramani huyo.